Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo wa Nazareti asifiwe. Bila shaka unajiandaa kwa ajili ya kwenda kazini siku ya leo, siku ya Jumatatu. Unaanza na Bwana kwa ushindi kabisa. Lakini mimi mtumishi wa Mungu, mtumishi wako, rafiki yako na ndugu yako, Mchungaji Daniel Anthony Kitua, niko mubashara kwa ajili ya kukuletea ujumbe wa neno la Mungu fupi na maombi. Tafadhali nitafurahi sana ikiwa utanipa nafasi ili uweze kusikiliza na hatimaye ukatendee kazi tutakachokitafakari kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya kuleta ujumbe wa neno la Mungu, naomba tafadhali tuanze kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa wema wako. Tusaidie kuelewana na neno lako. Roho Mtakatifu uyahuishaye maneno yako, huisha neno hili ili likajengeke kwa sababu na faida msikilizaji huyo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lakini pia usiache kunijenga na mimi. Achilia kibali kwenye kinywa changu kinene siri na utukufu na makuu yako katika jina la Yesu. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wa neno la Mungu unapatikana katika kitabu cha Mtume Paulo kwa Wagalatia. Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili nitasoma. Kitabu cha Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili nitasoma. Imeandikwa, lakini inasema ya kuwa mrithi wakati awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo kama mjenzi na baba na mchungaji wa kanisa, nyaraka zake zimebeba elimu ya kufundisha namna ya kuenenda na kufanikiwa katika mwito na utumishi wa Mungu kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajaribu kuwaambia Wagalatia. Unajua Wagalatia walikuwa ni watu waliopokea Injili na wakaielewa vizuri. Lakini baada ya muda mfupi wakaja manyang'au wakawafundisha Injili nyingine. Ndio maana anazungumza, nyinyi Wagalatia msio na akili, ni nani amewaloga? Ni nani amewaloga hata mkaacha yale maelekeo ya Injili niliyowaambia na mkafuata uongo? Kwa hiyo unaona huyu baba anawaonya watoto wake. Lakini hapa anazungumza kwa habari ya mrithi. Kanisa limeitwa, au mtu aliyemwamini Yesu anaitwa mrithi pamoja na Kristo. Mrithi ni mtu ambaye anapata haki ya kumiliki mali iliyoachwa na mzazi wake au mali aliyoamriwa apokee kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wanadamu katika kutengeneza utaratibu walitengeneza sheria mbalimbali zinazoweza kumsababisha huyu mtu atakapokuwa mrithi awe na sifa za uhalali wa kumiliki mali ile. Na kwa mfano, kwa katiba ya Tanzania, ili mtu aonekane mtu mzima ni yule ambaye amefikisha miaka 18 na kuendelea. Chini ya hapo anaonekana mtoto. Kwa sheria ya Tanzania, huyu ambaye ni mtoto, kuna baadhi ya mambo haruhusiwi kuyamiliki, kuna baadhi ya mambo hayaruhusiwi kuyashika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na naamini mila na desturi na makabila mbalimbali pia yana taratibu zao juu ya lika na watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu anazungumza habari ya mrithi, mtu ambayo anayo haki, haleluya, ya kupata kitu fulani kutoka kwa fulani kwa kupewa. Lakini Paulo anajaribu kuainisha na kuelezea sifa za mtu anayepaswa kuwa mrithi sawa sawa. Anasema mrithi anapokuwa mtoto, yaani chini ya umri ulioamriwa, hastahili kupewa urithi wa baba yake, hata kama baba yake alikuwa na mali nyingi. Ndio maana huku Tanzania watu wanapofungua mirathi huwa anatafutwa msimamizi. Kazi ya msimamizi ni kuhakikisha anakuwa anasimamia kwa wale ambao watakuwa chini ya umri ulioamriwa na kikatiba au na baba mwenye aliyeacha mali, ili zile mali akae nazo yeye mpaka wakati ule utakapokuwa umefika, ndipo watapewa urithi wake. Maana yake katika hicho kipindi chote zile mali zinapokuwa chini ya uangalizi wa mtu mwingine, hata kama mtoto atakuwa na shida ya kutafuta kununua kitu fulani, hawezi kukipata kama anavyotaka, atapewa kama anavyotaka msimamizi, kwa kuwa anakosa ile amri ya kuamrisha kilicho cha kwake akipokee kwa namna anayotaka yeye. Kwa hiyo Paulo, mtu mwenye akili huyu, anasema mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa vyote, lakini anakuwa chini ya uangalizi. Kanisa kwa miaka zaidi ya 2000 hata leo bado limekuwa chini ya uangalizi wa shetani. Baba yetu alitupa kila kitu ni cha kwetu. Anasema mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Tumepewa vyote.
Lakini sharti ni kwamba ni lazima tuwe tumepevuka. Unajua, unaweza ukawa kitu ni cha kwako, lakini kama hujapevuka, akili yako ikaweza kukufanya kile kitu ambacho ni cha thamani sana ama chenye hatari sana, wewe ukakiona cha kawaida, na kwa sababu hiyo ikakusababishia kushindwa kufikia malengo halisi uliyokusudiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametuachia kila kitu. Ametuachia mamlaka, ametuachia upako, ametuachia neno lake, ametuachia Roho Mtakatifu. Mungu ametuachia hivyo, maana mtu aliyepevuka ndiye tu peke yake ana uwezo wa kuvitumia hivyo kama vya kwake na vikamletea matokeo. Kanisa la leo limekuwa bado ni watoto, na ndio maana tunachezewa na shetani, na ndio maana tunachezewa mdumange na shetani, kwa sababu tumeshindwa kujua kwamba Mungu alitupa urithi. Biblia inasema sisi ni warithi pamoja na Kristo. Vile ambavyo vilikuwa ni vya Yesu Kristo alivyopewa na baba yake, naye alipewa mamlaka ya kutupatia sisi hivyo hivyo alivyopewa na baba yake. Lakini kwa sababu ya utoto wetu tunashindwa kufahamu kwamba vile tulivyopewa na baba yetu ni vya kwetu, na sisi tunaweza tukafanya kama alivyofanya Yesu. Na ndio maana kipimo cha mtumishi wa Mungu tumeambiwa kwa kipimo cha Kristo Yesu. Maana tunatakiwa twende kama alivyofanya Kristo na sisi tufanye. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kanisa tumebakia katika utoto. Na ukitaka kushangaa leo utaona hadithi za kushangaza sana. Eti kinachoitwa injili ni kusingiziana, ni kusengenyana, kutukanana na kuambiana kanisa lile sio bora, kanisa lile halijaokoka, hiki sijui kiko vile, wale sijui hawajaenda theolojia. Tunafundisha mafundisho ya kitoto, mafundisho mafu, badala ya kufundisha mamlaka na uwezo wa Mungu juu yetu na kufundishana namna ya kutumia neno la Mungu kwa uhalali na kuweza kuzipokea nguvu za Mungu ili ziondoe takataka na uchafu wowote na kuishi maisha matakatifu ambayo yatamfanya Kristo awe ndani yetu ili tuweze kuishinda dunia hii iliyolewalewa. Lakini kwa sababu bado ni watoto, hatujapevuka, hatuna ufahamu wa kutosha katika Mungu, tumebakia kuwa watoto wadogo. Unajua mtoto anapokuwa mdogo hawezi kujua huyu ni nyoka. Mtoto mdogo moto anapeleka mkono kwenye moto. Siku moja nilicheka sana, naomba tafadhali niseme kisa hichi. Tulipokuwa watoto, watoto walikuwa wamezoea kuchezea maputo. Lakini siku moja mtoto mmoja alipita huko mitaani akaokota kondom. Akaja anashangilia, nimepata puto zuri, nimepata. Akaanza kupuliza kondom. Na kwa bahati mbaya ile kondom ilikuwa imetumika. Lakini kwa nini ametumia hivyo? Ni kwa sababu ni mtoto mdogo. Na kanisa limetumia vitu visivyo sawa sawa. Ndio maana watu wametoka kwenye neno wanaishi katika vitu. Yesu Kristo ni neno la uzima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu wengi tunatumia vitu visivyo halali tukisema ni halali. Na huo ni utoto. Kanisa la leo tunayoita injili, unaweza kukuta mtu amesimama dakika 45 anatukana dini za watu wengine na watu wengine, badala ya kueleza sifa za upendo wa Kristo na uzuri wa Kristo ili watu wampende Yesu wamwamini. Anabaki kuzungumza dini hii na dini hii na dini ile na dini ile, vitu ambavyo havikumshi. Alafu huyu mtu anatoka akimaliza anasema tuombee wagonjwa. Utamwombea mgonjwa apone kwa kitu gani? Kwa sababu Biblia inasema chanzo cha imani ni kusikia kunakotokana na neno la Kristo. Maana yake imani inatengenezwa na usikivu wa neno la Mungu linaloaminiwa, na lile neno la Mungu linafanyika halisi na kuleta majibu sahihi. Tubadilike watoto wa Mungu, tubadilike kanisa, tubadilike watumishi wa Mungu wenzangu. Sisi ni warithi wa kutenda matendo makuu, lakini tumeshindwa kutenda matendo makuu kwa sababu bado tumekuwa watoto, au tunaendelea kutaka kuwa watoto na hatutaki kukua. Tumekuwa kama Wagalatia, sijui na sisi ni nani ametuloga. Tumebakia kushutumiana na kutukanana sisi kwa sisi. Sheria ya upendo na kuwarejesha watu kwa upole haipo tena. Tumebakia kama mapaka kukwarurana. Ni wakati wa kugeuka na kutazama msalaba. Mrithi anapokuwa mtoto, hata vitu vya kwake hawezi kupata. Kanisa limenyang'anya haki zetu zote na shetani, na leo tunaishi kama watumwa, wakati tukiwa tuna utajiri wote wa vitu alivyotuachia rafiki yetu Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, badilisha mtazamo wako. Hebu tamani kukua katika jina la Yesu, na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen. Haleluya. Basi ninamshukuru Mungu kwa ajili yako. Naomba tuanze kwa maombi leo tena, Lakini ni maombi nitakayoanza na wewe ni yale ya kukupeleka kutengeneza uhusiano wako na Yesu, ya kukusababisha upevuke na uanze kurithi pamoja na Kristo yale ambayo ni haki na haja yako kupokea. Hebu nifuatishe maneno haya. Sema: Mungu Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu nimegundua nilikuwa mtoto kwa kuwa sikutii na kulifuata neno lako. Siku hii ya leo naomba Mungu wa majeshi niamini Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ili nipevuke na kutoka kwenye utumwa wa mateso, niweze kurithi haki na haja, haki na stahili zinazonistahili katika jina la Yesu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Nipe ushindi katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen, amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya kusema hayo, nataka niombe kwa ajili ya watu mbalimbali. Ninajua kuna mateso na magonjwa mengine yanatusumbua kwa sababu tu ya utoto. Lakini tutakapokuwa tumekuwa, tutaona si kitu, kwa kuwa tutakuwa tunajua nini cha kufanya ili tutoke kwenye shida tulizo nazo. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninachojua ni wewe Mungu ukifungua fikra na akili zetu ili tuweze kuajua na kuamini kwamba wewe ni Mungu mkuu sana. Ulisema katika kitabu kile cha Wakorintho wa pili ile sura ya 10 mstari ule wa 3 mpaka wa 5 kwamba silaha zetu zina nguvu katika Bwana hata kuangusha ngome na kuteka kila fikra ipate kumtii Kristo. Fikra zetu zimeibiwa na hatimaye tumekuwa kama watumwa. Leo ninaamuru kwa jina la Yesu, kila kilichoteka akili yako, haki zako na maisha yako kiachie. Na kwa jina la Yesu Kristo macho yako yafunguliwe uweze kuona tumaini lililo haki na kupokea utukufu wa Mungu katika jina la Yesu. Amen.